Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Unapoona kijana wa sasa hivi, kijana anapata pesa lakini anaendekeza kuhonga wanawake, unagundua nini ndani yake?
Mara nyingi mimi naonaga wenyewe wanajiita watoto wazawa. Ndio wengi wanakuwa na bogi step.
Wanasemaga boni hiya hiya,
Wale ndio wana bogi step kwa sababu kuna nyumba ya ulisi ya mama yake, ya baba yake. Anajua huyu akidondoka tu mimi hapa na cover. Kwa hiyo akipata kipato ana fikra zile za kusema bana, hapa mimi nje kibanda langu hapa tuko wengi hapa. Ndio fana akidondoka hapa kufanya mgao na mimi nishaanza kwangu kimaisha na kwa. Ila wanaotoka mikoani sasa wakija huku wengi ndio wanakuwa na pasi.
wanakuwa ile na hasira kwa haso
Kwanza anatoka far away. Yaani mtu anatoka far away anajua kitu gani anakuja kukifuata mjini.
kwamba labda nimetoka Arusha nimekuja Dar.
Na Arusha yenyewe sio Arusha mjini sasa. Anaweza akatoka Arusha pale hapo unaambia mpaka huko kufika kwao kwenyewe huko. Ukifika unasema kweli hapa mimi nilikuwa Arusha kweli.
Pesa kubwa ambayo ulishawahi kuishika ni shilingi ngapi, Mzee Abdul?
Pesa kubwa nayo kushika mimi.
Pesa kubwa kwamba kwa mara ya kwanza uliikamata hii milioni 100, milioni 90, milioni 50, milioni 10, 30, 40,
Niliwahi kushika milioni 250.
milioni 200.
250.
Ilikuwaje wakati ukiwa unaitizama vile?
Nitulize, unajua unatakiwa utulize kichwa ujue. Sababu hela kama utulizi kichwa kila mtu anakuja kukwambia unamwona kama anakupoteza. Sasa yule anayekwambia kweli unamwona ndo hana maana. Yule anakuja kukwambia utumbo ndo unamwona mwenye maana. Siku ukichoka ukimfuata anakukimbia na kuwepo tena. Ndio ilivyo hela shetani, hela ibilisi. Hela unaweza ukamtukana hata mtu ambaye anakupa wazo zuri, bwana kanunua kwanza nyumba bwana, hela umepata hiyo. Bwana subiri bwana, kwani yako? Hela yako bwana.
Uliamua kwenda kumuona binti yako kwenye darini wakati anaumwa, lakini ulienda na zawadi ya viatu. Hongera sana.
Bwana nashukuru sana. Unajua wakati unapomtembelea mgonjwa sio lazima uwe na hela au uwezo.
Chochote.
Chochote. Mimi na imani hata sauti ilitoka kwa sababu wakati ninapompigia simu, wewe vipi mama? Na mimi namuita, nimempa jina ya mamangu mwanao. Mimi mamangu anaitwa mwanao Lazaro, yuko hapo mbele Argentina hapo. Ni jina mamangu mzazi ndio nilompa yeye.
Mamako yupo kumbe?
Mamangu yuko vizuri tu, hana matatizo, yuko vizuri, sema tu miguu sasa hivi inamsumbua sumbua, lakini Mwenyezi Mungu bado anaye, tuko pamoja, anampa afya njema. Sasa nampigia simu, vipi wewe? Vipi wewe? Mimi nikajua ba hawa mabosi jinsi. Kumsikiza kama mara ya pili nikaona mimi sielewi, nikamwambia baba sielewi, inakuja sasa hivi. Mzee pumzika mimi. Nikamwambia hata ngoja kwanza nije afu ndio. Akasema ngoja niende kama nitamkuta yuko swali mbaya nini nimchukulie na dundo ile. Ni mambo yao ile. Kijiso nalinda. Nani ni? Sijajua tena Bikijusu. Nikamchukulia nini, nikachukua zawadi nyingine zingine. Kagonga nikaenda kumcheki, kusema kweli kuniona naye akapata nguvu. Nikajivuta futa, hajanionyesha ile kuumwa kivile. Hata mimi nijisikia naona sasa nimekuona hata mimi mwenyewe nimejisikia okay. Ndio nikasema nimtolee na mimi nimchangamshe kidogo. Vipi ni mwanangu? Akijusu. Na kamba na mama nataka ufunguo na nyumba ufunguo. Akasema usikonde mwanangu, tuko pamoja. Wewe mwanangu, changu ndio chako. Nimefurahi hata mimi kumkuta yuko okay na akajisikia okay na mume wake. Nijisikia raha kusema kweli. Nimeondoka pale na amani kabisa, nikampigia simu bi mkubwa, bana huyu mtu nimekuja kumcheki, yuko vizuri, anaendelea vizuri. Nimefurahi. Mgonjwa lazima uende kumfariji kwa sababu hata mimi nilivyokuwa naumwa wakati ule miguu, nilikuwa nashinda sana hapa.
Kwindarini.
Kwa ndani mama Nasibu alikuwa anakuja kuniona sana. Na yule mama Nasibu unajua mimi mtu wangu, sema tu mambo ya kimaisha. Anaga matatizo ya mama. Baba kuna kitu nilimkwaza tu katika kimaisha, lakini sasa hivi tunaenda sawa tu. Maisha tu alikuwa anajua labda binadamu ambaye alikuwa na hasira akakosa hasira zikaisha, akakaa akafikiria, akarudi katika mstari, akaona yule mwenzangu kalifeli, haya maisha leo tupo, kesho hatupo, kama mtu ambaye atabaki, ngoja niko na mwenzangu. Tunapeana haya sasa hivi, tunasalimiana kama kawaida, tunafurahi, tunacheka basi.
Sasa hivi mnapigiana simu.
Simu tangu mwanzo na simu nani mama Sanura anaga system yako, mimi nipige simu asipokee.
Kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Anaga hizo. Tena nakusikia vizuri tu. Sema ukimbolongea kitu ambacho akielewi na yeye anakujibu tofauti, basi mkienda sawa basi. Mnatulia. Ananisikilizaga, nisiongee unafiki. Tembeleaga hata siku moja moja, kati alikuja alinitembelea, namshukuru Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani ule. Mwisho mwisho mwezi wa Ramadhani alikuja alinipa hai kumia kisamaha. Alinitembelea akaja home tukapiga story nini. Nilishukuru, nilifurahi. Ni mapito, yani kwenye dunia katika maisha inakuwa katika story lazima kuna vitu fulani vinatokea. Huwezi ukakaa tu na familia bila mkurupuano na mkurupuano fulani. Yule mimi najua ni wangu tu. Mikwaruzo ni vitu vya kawaida. Lakini mzee baadaye anakaa anajirudi anaona bana haya maisha pita basi tukae tuangalie ajaye tugange basi. Kusema kweli nashukuru ana mambo ya Kiswahili mama Nasibu, niko naye fresh. Na imani hata nikidondoka leo kesho anatia timu hapa, atasema bana hii ya Sanda huyu mtu namzika. Yeah. Hiyo nilifurahi, alinipa surprise alikuja kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Alikupa shilingi ngapi mama Nasibu?
Ah, hiyo kivyetu hiyo.
Sema
Hiyo hata nikikwambia sasa itakuhusu nini? Unataka uniombe au unataka uniombe?
alikuja na ndinga kaya ile mipira ile alikuja nayo ile.
Hamna kitu. Alikuja kwenye mtu yote anakuja kutembea kusupply hela soda lazima akupe.
Okay. Queen Darleen alikuwa anaumwa nini?
Kwa ni binadamu. Yule mtoto wa kike hawezi kuniambia mambo mengi ya kiundani zaidi ya mwenyewe jinsi ilivyo.
Yeah.
Yaani tu aliniambia anaumwa homa nini, lakini anaweza akawa na lake kwa sababu mimi mzee wake hawezi kuniambia kiundani na sio mume wake. Inawezekana na lingine, lakini kaniambia lingine, mradi nilimkuta mimi katika ladha ambayo kidogo anaendelea vizuri, mimi nilifurahi. Hawezi kuniambia kiundani zaidi, mimi baba yake bwana.
Okay. Lakini vipi support yake? Yaani Queen Darleen namna support yake kwako ikoje Queen Darleen?
Mimi support ya kawaida ni mtoto wangu kwa sababu tunaishi vizuri, tuko pamoja, hamna ugomvi. Ni mtu wangu wa karibu, ikitokea issue dakika yote nikipiga simu tu anaweza akazuka. Yaani kwa fupi mimi familia zangu wote ninao wote, kuanzia kina Kundalini, kina mama Nasibu, nani, mimi ninao karibu. Yaani basi tu ni mtu mwingine anashindwa kuingia kiundani, kuelewa kiundani. Na maisha ndio yanavyokuwa, mnasema kukosekana mvurugano. Lakini kama nikiwa na shida kweli ya serious, wananitokea kusema kweli, wanakuja wananipa support.
Okay.
Wananipa support. Namshukuru Mwenyezi Mungu, endelea. Yeah.
Okay, ulivyoondoka pale nyumbani kwa Queen Darleen, furaha yake ilikuwaje?
Furahi sana, alijisikia vizuri, yaani nilimkuta kalala, lakini aliamua mpaka kutoka nje kunisindikiza. Nikaona kweli kafurahi. Unajua mpaka mgonjwa mtu akalala, lakini katoka kusindikiza, akasema naomba na maji nini. Hiyo kajisikia alright. Unajua niliacha pilika nyingi hapo nilipoenda kule kidogo hatua. Alijisikia, aliona kumbe mzee niko naye karibu kwa lolote na uzima na ugonjwa, mzee niko naye ananipenda kama ninavyompenda mimi na mimi nampenda mtoto wangu. Nilisikia raha kusema kweli kwa ufupi. Hata mimi nilisikia raha kwenda kumpa support ya kumcheki.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini Queen Darleen ni binti wa aina gani? Maana ni binti yako yule.
Mimi namuonaga tu ni mtu ambaye mcheshi, marafiki zake wengi sana, ni mtu anapenda sana wanaume kuwa nao ku story story. Mambo anake mimi simuonagi naye sana. Hata kijaga kwangu. Kuja sana marafiki zake watoto wa kiume, afu ana dharau, ni mtu wa kila mtu ni rafiki yake. Ana bullshit za kusema huyu hivi hivi. Mtu wa chini rafiki yake, mtu wa juu rafiki yake. Anaga shobo ambazo za kumshobokea mtu tukana vile yeye anafanya chake akiwa nacho anatumia, kama ana anakwambia mimi sina. Anaga yani zaidi. Mimi naonaga sana ni karibu sana story sana na kaka yake. Huwa ndo mara nyingi anapeana support ya kimaisha.
Okay, unasapotiana na Nasibu.
Ya kimaisha ndio.
Hivi, mziki ameacha eh?
Kwa sasa hivi kutokana na kimaisha, hapo katikati alikuwa na mtoto. Unajua mtu kwanza mtoto inabidi umcheki mwenyewe. Mimi na imani atakuwa bado yupo, nimemkuta vizuri, bado bibie yule ana uwezo. Naona yuko katika maandalizi ya kujipanga kwa sababu sasa baba ameenda na nyumba yangu mpya funguo sijui nini. Mimi na imani yuko katika masuala katika kujiandaa, kuna game karibuni ataikurupua muda sio mrefu. Na mimi namwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe nguvu, akae, aanze upya tena, arudi kwenye game, asichoke.
Okay.
Unajua mtu ukichoka umekufa ujue. Na kama mtu una nguvu zako bado una fight, na kaza dundo, unaendelea na baba zake yupo akumpa support, maisha yataendelea tu, atarudi kama mwanzo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Maisha yako sasa hivi yakoje?
Mimi kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu 100 kwa 100. Kwanza kuwa na afya njema, nikiamka niko okay zaidi, Nafanya masuala yangu kwa wakati na muda, napumzika. Kuna mambo mengine ya ajabu ajabu kidogo nimepumzika. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Nipo tu, wanangu wananipigia simu tu, napiga piga nao story. Kama nimechoka nao wananipa supporter na dista wako kiwa kwa Lindi huko. Na Chingwea huko hapo. Naona wengi kuna kwa hiyo kunipa support mimi ya kimaisha, kuna ndogo ndogo hizi za ugali dagaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu napata kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Na Promise.
Promise. Dogo mmoja ana studio yake hapo kati hapo.
Namjua yule.
Unamjua eh? Mwanangu kichizi hana matatizo.
Ndio mambo ya nani kata moto humo.
Yeah.
Okay. Hivi mzee wangu.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.